Intaneti ni kama jukwaa jipya la kutangaza Injili, ndicho kilikuwa kichwa cha ujumbe wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mnamo mwaka 2002 katika siku ya 36 ya mawasiliano duniani. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili wakati ule aliwaalika Wakatoliki wote duniani kutumia mtandao wa intaneti ambayo ilikuwa ni njia changa ya wakati huo kueneza neno la Mungu. Tarehe 12 Desemba 2012, naye Papa mstaafu Benedikto wa 16 alifungua akaunti ya Pontifex kwa twiti yake ya kwanza, na Papa Francisco ambaye alieleza kwamba mtandao ni zawadi kutoka kwa Mungu ndiye papa wa kwanza kuwa na akaunti ya Instagram. Kwa maana hiyo, baada ya Facebook, Instagram na Twitter, vyombo vya habari Vatikani sasa vinatua kwenye YouTube Shorts ambalo ni jukwaa la kijamii zaidi la Google. Kutokana na hilo, bado kutakuwa na maudhui katika lugha nne: Kiingereza, Kihispania, Kireno na Kiitaliano. Shorts, yaani ufupi, ambazo ni video fupi za muda usiozidi sekunde 60 katika muundo wa wima unaoweza kutumika kupitia simu za mkononi au mahiri au smartphone. Vatican News itakuwa inachapisha 4 kwa juma katika jukwaa hilo la YouTube. Ikiwa bado hujawa mshiriki wa jumuiya yetu, basi jiandikishe. Ni Angela Rwezaula, Vatican News.
Jambo moja linalosikitisha, kwa simu ya mkononi, simu ya mkononi. Uaminifu umetoweka, watu wamezidi kuwa waovu, kwa simu ya mkononi, simu ya mkononi. Kwa hizi simu za mkononi, shetani amewateka wengi, na sasa tusema kwa jina la Yesu, huyu shetani hana mamlaka. Ashinde shetani, ashinde shetani, ashinde kwa jina la Yesu. Kwa hizi simu za mkononi, shetani amewateka wengi, na sasa tusema kwa jina la Yesu, huyu shetani hana mamlaka. Ashinde shetani, ashinde shetani, ashinde kwa jina la